Wakati wa kutambulisha watu, Baba Mtambo, kuna watu ambao sikuwa nimekuambia. Tuna parokia ya Dodoma ambayo haiishi Dodoma. Unajua hilo? Ni parokia ya Dodoma lakini haiko kwenye mipaka ya Dodoma. Parokia yetu iko Dar es Salaam lakini ya Dodoma. Inaitwa Stakishari. Kamati ya utendaji wako hapa, naomba wasimame. Naomba tuwakaribishe. Wale ukienda Dar es Salaam ukiona Stakishari ujue uko Dodoma. Nianze kwa wazazi. Najua akina mama, baadhi yenu akina mama mliotoa watoto, hamna uhakika kwamba mfurahi au msifurahi. Upande mmoja mnapenda kufurahi, mnapata padri katika familia, lakini upande mwingine kuna uchungu fulani. Sasa mjukuu tena ndio basi jamani. Mjue kwamba wanakuja kuwaombea wamama na wababa pia, na familia zenu zitapata baraka na watakuwa na watoto wengi sana wa kiroho. Kwa hiyo msijisikie vibaya, na kama alivyokuwa naongea mkuu wa shirika, naomba kina mama wengine tuwe tayari kutoa watoto jamani. Makina mama hasa hasa hasa, msio wachoyo tafadhali. Ninyi walio wengi mnawahamisha vijana, wananiambiaga mama hataki. Wewe mama, mtu wa Mungu unakwama kwa nini unakataa? Naomba sana. Wewe unaitwa gereza mama, na mtoto wako mwache aende seminari. Lakini naomba nimshukuru sana mkuu wa shirika kwa kutupatia mapadri ambao wanahudumu katika jimbo letu la Dodoma, na wamefanya muda mrefu na wanafanya vizuri sana. Makofi mengi kwake na wanasubiri sana. Naomba nipongeze parokia hii kwa kukubali kupokea jukumu hili la kuandaa sikukuu ya leo. Nzito nzito sana, na kama mlivyosikia mwanzo wa misa kuna mengi sana ndani yake. Kwa hiyo naomba tuendeni, shukrani nyingi, tuwapongeze kwa kazi nzuri. Mwaka huu ni wa uchaguzi Oktoba. Niombe wa Tanzania twende tukapige kura, kwa sababu usipopiga kura watakuchagulia ambayo hutaki. Hiyo ndio maana yake. Ukifikiri kwamba nikae nyumbani, that's the end, inakula kwako. Kwa naomba twende tukapige kura. Tumeelewana jamani? Na kumchagua mtu ambaye mnaona anaweza, sio yule aliyokupa. Mimi sisemi kitu, najua yote. Lakini pia mpendwa wetu sana Makamu Rais Mheshimiwa Dr. Isidore Mpango, pamoja na kuwa Watanzania tunampenda sana na tungependa aendelee, ameamua ku step down. Kwa kweli ninamsifu kwa ujasiri huo, si kawaida. Watu wanang'ang'ania, yeye anaachia. Sasa kwa sababu sidhani kama atapata nafasi nyingine ya kuwa na jimbo zima, unajua jimbo zima liko hapa leo. Nitakupa dakika chache mheshimiwa, wasalimie tu, sio kwa speech, kwa sababu unastahili na tunaona fahari kuwa na Mkristo mwenzetu ambaye yuko kama wewe. Asante sana, nakushukuru. Na Mzee Pinda naona anakusubiri kwa hamu sana katika chama chake cha wastaafu. Mzee Pinda, heshima yako nilimuona mheshimiwa anakuja kujiunga nawe, na tunakupongeza sana, unastaafu vizuri. Nimalize, nimekuwa hasa mwaka jana nikisumbuliwa sana na baadhi ya Wakristo, baadhi ya maparoko na watawa wakiniuliza, sasa wewe Askofu Kinyaiya, mkurugenzi wa Mkombozi kule, unawakilisha kanisa vipi benki yetu, mbona hatusikii kitu? Sasa mmesikia sikia huko, naomba niwaambie rasmi, isiwe tena maneno ya kusikia sikia. Benki yenu ya Mkombozi, ndugu zangu, inafanya vizuri, tena vizuri sana sana kabisa, na mwaka jana tumepata faida kubwa kabisa, kubwa kweli, na mwaka huu tutatoa gawio. Kwa hiyo wote mlioweka hisa ndani ya Mkombozi mkae mkao wa kula, hela inakuja ndio, na tunatoa gawio kwa kila gawio kiasi ambacho Kuna benki imewahi kutoa, nadhani benki moja tu kwa kweli. Na mbona mnasoma yale mambo ya uchumi, mtaona jinsi tunavyopaa. Kwa hiyo naomba muendelee kuipenda Mkombozi Bank, naomba muendelee kuitumia, tuendelee kuweka pesa yetu ndani ya Mkombozi, kama ni kukopa tukope Mkombozi. Na nikukumbushe tena jumuiya zote na parokia zote na Wakristo wote wa Dodoma na Watanzania, benki yenu nini? Benki yetu nini?